Irene ameniachia mtoto mwingine ambaye anaitwa Alex. Mbadala wake ameniachia Alex ambaye ndio atakuwa mtoto wangu baada ya Irene, kwa sababu walikuwa mwili mmoja, walifunga ndoa kanisani, ndoa ya madhabahu ambayo inaunganisha kuwa mwili mmoja, walikuwa mwili mmoja. Ina maana sasa nimebaki na Alex pamoja na wajukuu watatu. Lakini naomba nichukue fursa hii ya kushukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu, ameendelea kufuatilia msiba huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amewatuma wawakilishi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, tumeshirikiana naye mwanzo hadi mwisho. Ninaomba sana nimshukuru Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakulala, ameendelea kuwasiliana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naibu Spika, ninaomba nikushukuru sana. Ulikuwa wa kwanza kuja kunifariji, namba moja ulinikimbilia. Naomba nikushukuru sana. Naibu Spika Zungu, naomba nikushukuru sana, Mungu akubariki. Uliacha shughuli zako zote, uliniuliza uko wapi, nikakwambia niko Tumbi, akaniambia nakuja, ulinifuata. Mungu akubariki sana. Naomba unipelekee salamu zangu kwa Spika, mwambie namshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Naomba nimshukuru Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kufuatilia msiba huu mwanzo mpaka mwisho, na hatimaye amemtuma Waziri Ummy. Mdogo wangu Ummy, nakushukuru sana, umehangaika, ulikataa, nikakwambia hapana Ummy, nimeona mwenyewe kwa macho yangu, Mungu amemchukua. Umehangaika kuhakikisha waangalie Irene kafa kwa kifo gani, nikakwambia Ummy acha, Mungu amependa. Naomba nikushukuru, ulimpenda sana Irene, lakini Mungu alimpenda zaidi. Hakuna kitu kingine, hata tungefanyaje, ilifika imefika muda wake, kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeshafanyika, lakini Irene alisema anakwenda kwa Baba. Ninaomba nishukuru mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Rukwa. Ninaomba nikushukuru sana kakangu Leina. Ulikuwa mtu wa kwanza, nimekupigia simu mtu wa kwanza kuwa mbunge wako ameondoka duniani. Ulilipokea kwa masikitiko makubwa. Ninakumbuka ulikata simu, nikakwambia Leina, usikate simu, haya ni mapenzi ya Mungu. Naomba nikupe moyo. Ninajua ulifanya kazi na Irene kwa karibu sana, ulifanya kazi na Irene kwa karibu, ulikuwa unashauriana, mimi mwenyewe nimeona ni shahidi. Mlikuwa mnakutana Dar es Salaam, mnapanga mikakati ya Rukwa. Ninaomba nikupe pole, ninaomba kwa niaba ya familia yangu, ninaomba sana mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Rukwa, niwashukuru sana wana Rukwa. Peleka salamu zangu za kusema asante kwa kumpa dhamana kubwa na heshima kubwa Irene kuwa mbunge wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana, walimwamini. Ninaomba wapelekee salamu zangu, waambie ninawashukuru sana sana sana,
Na viongozi wote wa UWT mkoa wa Rukwa, wote ninawajua wako
wakina mama hapa, wakina mama wa mkoa wa Rukwa wako hapa, na viongozi wote wa mkoa wa Rukwa mko hapa. Ninaomba niseme asanteni sana Kwa kumpa dhamana Irene Alex Ndyamkama awe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale ambapo alipowakosea, kwa niaba yake ninaomba mumsamehe. Yeye alikuwa ni binadamu, ninaomba mumsamehe. Ninaomba nichukue fursa hii ya kumshukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Katavi, Injinia Daktari Beda Katani. Naomba nikushukuru baba, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufika katika nyumba hii.